Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imetoa zaidi ya milioni 150 na zawadi nyingine mbalimbali kwa wanafunzi waliofaulu vizuri katika masomo yao kwa kupata Division 1 katika skuli mbalimbali visiwani Zanzibar. Makabidhiano ya zawadi hizo yamefanyika katika ukumbi wa Abla Beach Hotel mjini Unguja, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo ni Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Riziki Pembe Juma, na kusema kuwa anawashukuru sana benki ya PBZ kwa zawadi zao kubwa walizowapatia wanafunzi hao.
Tunashukuru sana PBZ leo hii katika siku hii ambayo wamewazawadi wanafunzi, wamewapa wanafunzi na zawadi mbalimbali zimetoka. Kweli ni motisha kubwa sana kwa vijana wetu. Na sisi kwa upande wetu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, tunapozungumza ni kwamba sisi tujipanga vizuri katika kuona kama skuli zetu zote za mijini na vijijini zinafanya vizuri. Na nini ambacho tunafanya wizara ni kwamba tunapeleka zile huduma zote stahiki ambazo zinapaswa kupelekwa. Tunapozungumza kwenye vifaa vya maabara, tunaponunua vifaa, tunanunua vifaa kwa skuli zetu zote za mijini na vijijini, walimu, huduma za madaftari na huduma nyinginezo. Serikali yetu imefuta michango, tunatoa ruzuku kwa skuli zetu zote za mijini na vijijini, hatuchagui, hatubagui. Tunapeleka huduma hizi ili kuona kwamba elimu kote inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo tunapenda sana kutoa wito kwa walimu wetu, serikali yetu inafanya, basi tunaomba na wao tuungane mkono, tuhakikishe kwamba juhudi hizi za serikali tunaziunga mkono kwa kusomesha kwa bidii zote, tuwasimamie vizuri, tutimize wajibu wetu, tumalize syllabus zetu kwa wakati, kwa vizuri, wanafunzi wetu wataweza kufanya kazi nzuri zaidi. Na tunaomba wadau wengine wote basi na wao waje kuunga mkono juhudi za elimu, kwa sababu elimu ni mashirikiano ya watu wote, ndipo ambapo tunaweza kupata matokeo mazuri zaidi.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud amesema ufaulu wa wanafunzi katika mkoa wake wa Mjini Magharibi sio mbaya, na kuwasihi wazazi na walezi pamoja na wanafunzi kuongeza juhudi zaidi katika mtihani na masomo yao.
Ndugu yangu Salimu alisema hapa kwamba Pemba wameongeza watatu mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana 30, mwaka huu 33. Lakini Mjini Magharibi tumeongeza 59. Mwaka jana 96, mwaka huu 155. Niwaombe sana tuendelee kuungana kama walivyoomba wenzangu. Wale wote ambao wanatoa chachu ya kuona kwamba vijana hao wanafanya vizuri, Greenlight Foundation endeleeni kuwa mashawishi wazuri. Mshawishi wengi wajitokeze kwa wingi. Tupanue wigo na tuweze kuongeza uwezo wa vijana wetu kufaulu. Lakini mimi ninaamini kuwa kadri siku zitakavyokwenda ndivyo tutakavyoweza kufanya vizuri katika ufaulu.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa PBZ Zanzibar Khadija Shamte Mzee amesema PBZ imelenga zaidi kusaidia skuli na wanafunzi mbalimbali kwa lengo la kuwahamasisha vijana wasome ili kusudi kuweza kujenga taifa lililo imara na lenye wasomi waliobobea katika nyanja tofauti.
Zawadi kwa mwaka huu, zawadi tulizotoa kwa wanafunzi na skuli bora zimetugharimu shilingi milioni 185 za Tanzania. Na kuhusiana na ombi la kuangalia wanafunzi wa arts ambao wamefaulu kwenye daraja la kwanza, ombi hili tutalifanyia kazi kwa sababu azma PBZ kwanza wakati inaanza ni kuhamasisha kwenye sekta ya science, kuwa na wataalamu wengi zaidi, kuhamasisha vijana kusoma science. Lakini mwaka huu tumeongeza, tumekuja kwenye vijana masomo ya biashara. Kwa na mwakani tutatizama kwenye taratibu zetu, tunaweza tukafikiria wanafunzi hawa wa masomo ya sanaa, lakini lengo kujikita kwenye maeneo ambayo kidogo yana upungufu au wanafunzi ufaulu wao mchache sana, huko ndio tulikuwa tumeelekeza nguvu zetu kabisa.
Aidha, wazazi na wanafunzi mbalimbali waliohudhuria katika hafla hiyo wamesema wamefurahi sana na kuwashukuru benki ya PBZ Zanzibar kwa zawadi walizowapatia na kuahidi kuongeza hamasa na bidii zaidi katika masomo yao.
Kusema kweli ni faraja, tunashukuru. Tunashukuru uongozi wa PBZ, watu wa Greenlight, tumefarijika kwa sababu wanafunzi siku zote wanataka motisha. Tunashukuru vile vile na Wizara yetu ya Elimu na mashirikiano ya walimu kwa pamoja na wanafunzi wenyewe ndio waliowafanikisha, kwa sababu kusoma ni cheni, bila ya kuwa na cheni hakutopatikana mafanikio. Tumefurahi sana.
Na zawadi hii nilikuwa nikiitamani sana kwa sababu mwaka uliopita, mwaka 2018, wakati naona wenzangu wanapopewa zawadi hii, nikasema na mie wacha nijitahidi Siku za mbeleni nije nipate zawadi kama hii. Kwa hiyo zawadi hii mimi nilijiwekea malengo tokea zamani, wakati nasoma niko form 6 ilikuwa tayari na malengo, maana yake japo na mie one day nije nifikie stage nije nipate zawadi kama hii. Kwa hiyo nimefurahi sana, na inshallah Allah atajalia kila laheri na atazidisha kuwapa uwezo zaidi kuweza kuendeleza hili jambo.
Zawadi hizi zimekuwa kama ni hamasa kwetu sisi pia na kwa wanafunzi wengine, kwa sababu kama sisi tumepokea zawadi kutokana na matokeo yetu mazuri ya form 6, lakini pia kutokana na zawadi hii tunapata hamasa ya kufanya vizuri chuoni, maana yake tunategemea zaidi. Lakini pia kwa wanafunzi ambao sasa hivi ndo wako form 6, basi nao zawadi hii waichukue kama ni hamasa kwao kwa kufanya vizuri katika masomo yao form 6, ili nao wakimaliza wapokee zawadi kama hizi tuliopokea sisi au zaidi ya hizi, maana yake kila mwaka zawadi zinakuwa zinaboreshwa. Kama wa nyuma walikuwa wamepokea sio kama zetu, lakini sisi tumepokea zaidi ya wao. Kwa hiyo watakao kuja tunatarajia kwamba nao watapokea zaidi ya hizi tulizopokea sisi.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.